Mamlaka kamili. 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 Mamlaka kamili.
Paje na Makunduchi, Watwaka na Wauzini, Wayunge na Wabumbwini, wa Nungwi na Watumbatu, Wamatemwe na Mkwajuni, Wakonde na Micheweni, Wawete na Wakojani, Wabwawi na Chake Chake.
Kama makamu alivyosema, nchi hii si ya CCM, si ya ACT, si ya CUF, si ya Chadema. Nchi hii ni ya Wazanzibari wote, na wote wana haki na ni lazima wapate haki hiyo. Ndugu zangu, siku nyingi, miaka 7 mulikata tamaa, mkaona mambo yamekwisha. Bado ndo kwanza mtambo unavuma. Turudini, tushirikiane, tusimame pamoja 2025 tukaiondoe CCM madarakani. Na kwa pambieni, tumekwenda kwa Rais Samia, tumekwenda kwa Dr. Hussein, tumekwenda kwa Mheshimiwa Amani, tumekwenda kwa Majaliwa. Tunaambiwa Wazanzibari, tumechoka kuuliwa, tumechoka kuuliwa, tunataka madaraka kamili ya nchi yetu. Hamna isipokuwa ACT ndiyo ya kuiunga mkono. Na si hivyo ndugu zangu, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tumepeleka mawaziri murwa, wenye uwezo, mahiri, wenye kufanya kazi. Dr. Shein, mawaziri wa wakati wake alikuwa akiwasifu kutoka ACT. Dr. Hussein anasimama jukwaani anasema sijapata mawaziri mahiri, watatu tu wako, watatu: Omo, Mazrui, Omari, watatu. Lakini wote wanasimama juu ya jukwaa wanasema, ehe, hawa ni mawaziri bora, mawaziri wenye kufanya kazi, mawaziri wenye uwezo, na wanamsaidia Dr. Hussein kuliko hata hao wengine. Na hujidai hadi kwenda kuwatongoza, samahani, silipende kwenda kuwatongoza ati waende CCM mawaziri wetu.
Sote tunataka nini?
Asante. Sasa ndugu zangu wananchi, muda hakuna. Ninachoweza kuwaeleza kwamba sisi tulipokuwa serikalini wakati wa Dr. Hussein, wakati wa Dr. Shein, ndiyo tuliweza kubadilisha hata bei ya karafuu, mkulima tukampa kila shilingi 100 shilingi 80.